Ni huzuni kubwa na majonzi yaliyotanda katika familia ya Bi Johari, mama mwenye hali duni ya kimaisha baada ya kupoteza watoto wake wawili kwa mpigo. Watoto hao ambao walikuwa wakisoma katika shule ya msingi Izia iliyopo manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa wamefariki dunia kwa njia ya kusikitisha baada ya kushambuliwa na kundi kubwa la mbwa zaidi ya 12 katika mtaa wa Katandala. Gachi TV imefika nyumbani kwa familia hiyo ili kusikiliza simulizi ya mama mzazi wa watoto hao ambaye anaeleza maisha ya watoto wake kabla ya kufikwa na umauti. Hii ni Gachi TV, mimi ni Elias Mwagachi.
Kwa jina naitwa Johari. Ule dada nilikuwa naye hapa namsuka akasema, leo watoto wengi shuleni wamekawa mpaka hivi hata wakwangu hawajafika. Tunajua leo kugawiwa mitihani wanakaga wanasumbua sana, wanachelewaga. Nikasema haya. Na vile watoto wako wanasomea mbali, watakuwa wamechelewa. Sema haina shida. Nimekaa mpaka saa 10. Nikamfuata yule dada tena nikamwambia, mbona mpaka saa 10 hawajaja hawa? Akasema wakina watoto wangu tu hapa hawajafika. Nikaa mpaka saa 11. Akasema wani wewe ulivyotoka tu ile saa 10 na watoto wangu ndio wamefika kutoka shule. Kwa kuwa watoto wako wamesomea mbali, watakuwa hapo njiani. Nikasema ni kweli wanaweza kuwa hapo njiani. Nikakaa mpaka saa 11, saa 12. Roho hainipi. Nilikuwa naenda barabarani na wachungulia, nafika hadi kule chini narudi. Siwaoni. Nikasema nikiwaacha hawa wadogo, watoto wadogo hawa wako hapo. Nikisema niende niwafuate usiku, nitarudi saa ngapi? Na watoto wadogo nani mnagiza. Hapana. Kumbe wanaweza wakaja. Nikarudisha mlango. Nikakaa. Sijalala, niko tu macho usiku wote. Huyu mtoto wangu mdogo huyu mpana mmoja ni mapacha hapo kwa wadogo. Usiku ule saa 2 akaniambia, mama, wakaka wamekufa. Nikasema wewe kula unaongea nini? Wamekufa. Nikasema na wewe toka hapa. Kakaa, nikaendelea kukaa. Mtoto akikaa kidogo ananiambia mama, watakuwa wamekufa. Sasa simsikilizi kwa sababu ni mtoto. Nampuzia tu. Usiku nimekaa chumbani nasikilizia labda kuna mtoto atakuja tena gonga, wala. Saa 7 usiku ule mtoto akashtuka tena, ule ambaye ni mmoja ule mpasa ule uliokulwa. Akasema mama, nikasema ni nini? Eti nahisi kama wakaka. Nikasema unahisi kama wakaka eh. Kidogo akakaka akasema hivi, ni mvua. Mvua imeanza. Akasema mvua. Nikamwambia si ulale. Eti wakaka wamekufa. Nikasema na wewe hiyo kauli yako hiyo hapana. Nikalala. Asubuhi mapema nikaamka. Nikamwambia subirieni, msitoke hapa. Nende nikawatafute wakaka. Haya. Tumeenda tukapita, tukaenda hadi huko. Tukaenda kuwatafuta tafuta huko Bangwe kote mitale nilikuwa hamna watu. Maeneo yote ya shuleni hamna watu. Nikasema twende polisi. Tukaenda polisi. Nikatoa ripoti polisi. Polisi wakasema hapa kuna ripoti mbili iko hapa. Kuna ripoti moja, kuna watoto wawili walishikwa na watu tu waende wafanishe wapi kazi da. Na kuna watoto wawili tumesadikika waliumwa na mbwa. Nenda hospitali kwanza waone wale. Kama sio wale basi itabidi tufanye mawasiliano na wale ambaye wapo wamewashikia Tunduma walikuwa wanaenda da. Ili kama tujue kama ni wale tupige picha, wapige picha kule waposti huko. Tuje tukuoneshe ile picha kama ni wenyewe tuwaambie haraka sana wafanyeje warudishwe huko. Haya. Nilienda pale hospitali kaongea, akasema njooni huko mochwari. Kufika mochwari tukatoa maelezo.
Akasema njoo uone sasa huu mwili kama ni watoto wako. Wakafunua mwili wa kwanza ambaye ni mtoto ule wa kwanza, ule mtoto ule mdogo yupo. Nikakuta ni wenyewe. Wakafunua mwili wa watoto wa ule mtoto wa pili ambaye ndio mkubwa wake. Nikakuta ni mwenyewe. Ila mwili ule gisi ulivyoumwa, hapana, umenatwa vibaya. Sasa kama ni mtu alikuwa anachanja, kama ni mbwa, hata haieleweki. Kwa sababu ule mkubwa humu tumboni, kama unakula samaki huwezi ukala mbichi. Mdogo mwenyewe vile vile. Nikasema sasa ni mbwa gani huyu ananata watoto hivi? Hao ni watu, hao ni mbwa kweli? Sijui.
Na pengine watoto wana umri gani? Huyu mkubwa ana umri gani na huyo mdogo ana umri gani? Walikuwa wanasoma darasa la ngapi, shule gani?
Huyu mkubwa alikuwa na miaka 12. Huyu mdogo alikuwa na miaka 10. Walikuwa nasoma shule ya Izia.
Mkubwa yuko darasa la ngapi na mdogo darasa la ngapi?
Mdogo wote walikuwa darasa moja la pili.
Na majina yao?
Huyu mkubwa alikuwa anaitwa Daud nani Faizi Daudi Swedi. Huyu mdogo alikuwa anaitwa Isa Siku Kakozi.
Wa kwanza Faizi.
Daudi Swedi, wa pili Siku Isa Siku Kakozi.
Isa Siku Kakozi.
Ndiyo.
Okay.
Pole sana.
Asante baba, sijapoa.
Na baada ya taarifa hizo, wakati wewe unamtafuta mtoto wako, kabla haujachukua hatua za kwenda polisi, uongozi wa kijiji ulionyesha jitihada zozote za kukusaidia kutafuta mtoto wako?
Hapana, kwa sababu kwanza nilikuwa sina uhakika, kwa sababu nilikuwa najua watoto hata wakienda wanarudi. Kwa kuwa uhakika ule wa kusema kama watoto wangu kuna moja mbili tatu itatokea, nilikuwa sina. Ila hapa nimehamia na siku kama ngapi hivi, 3 au 4 bila kukosea. Ila juzi nilienda mimi kitongoji nilikuwa naishi kule, nikamwambia mwenyekiti wangu, mimi kwenye orodha yako huku naomba, nataka nihame. Nilikuwa naomba karatasi nimpelekee mwenyekiti kule ambako nataka nihamie. Akasema haina shida, ila hatujapewa ile mihuri ile ya kugonga, ila utaenda tu kwa mwenyekiti, ukienda kujieleza atakuelewa, kwa sababu hata yeye mwenyewe atakuwa pia hajapewa mihuri ya kugonga. Haya, jana nikataka kwenda kwa mwenyekiti, nikaenda kwa mwenyekiti wangu, nikamwambia nipeleke kwa mwenyekiti, akasema nina shida na mimi nataka kwenda kwanza kule juu mpaka nirudi. Haya, nikaona wote kwa majirani, dada huyu hapo nilikuwa namtembea tembea kwa mwenyekiti hakuwepo, majirani milango yote wamefunga. Nikasema haina shida, hata kesho nitawaambia wanisindikize kwa mwenyekiti. Ndio ilikuwa hivyo.
Asante. Sasa kama familia kinachoendelea sasa hivi ni kipi hasa? Tayari watoto mmewapata na kinachoendelea sasa hivi ni kipi?
Yaani kama familia kakangu, kama unavyoniona mimi, niko mimi kama mimi. Hata nyie pia nilikuwa naomba hata ushirikiano wenu mnisaidie.
Wazazi wa hawa watoto sasa kwa nafasi yao wao wanasemaje?
Hao watoto yaani tuseme hao wawili niliwazaa kwenye changamoto kaka. Nilizaa kila mtoto na baba yake hao wawili. Si unasikia maubini tofauti hapa. Huyu wa kwanza sikubahatika, ndio hivyo. Nikabeba hiyo mimba ya pili na yenyewe hivyo hivyo, baba yake akawa kama hivyo changamoto. Ikabidi nitulie, nikaolewa na huyo mwanaume nilionaye. Na yeye saizi mpaka saizi hayupo. Aliwakuta watoto, huyu mkubwa alikuwa na miaka 2, huyu mdogo alikuwa na mwaka na kidogo. Yeye ndo anapambana nao, ndio mpaka tumefikia hivi, imefikia hivi. Shule ni yeye, kuumwa kila kitu, nguo, kula, ajue nini ni yeye.
Lakini wapo hai hao wazazi wao,
Wapo hai kabisa na wala wataki simu wala nini.
na taarifa hizi wamezipata za watoto wao kufariki.
Huyu mmoja nimempigia simu mwenyewe, nimemwambia, anaelewa hivyo, hajatoa majibu yoyote. Huyu mwingine anadai hajapatikana, yeye ndo kabisa hata simu yangu apokea.
Kwa sasa
Nimetumia simu ya mtu mwingine amesema hajapatikana.
Pole sana.
Asante.
Na kwa sasa hali yako kimaisha na huyu unaishi naye iko vipi? Na amelipokeaje hili?
Yaani maisha ya mimi na yeye ni mazuri tu, kusema upande wa watoto hana shida wala hana ubaguzi wowote, hamna. Ila isipokuwa tu labda hali ya uchumi iliyumba. Tulikuwa na kamtaji kadogo, alienda Rukwa kuanika samaki, ina maana kichanja kizima cha samaki kiliwaka moto, tukujua ule moto ulitoka wapi. Samaki zote za 300,000 zikatumbukia, zikaungua zote. Kwa hiyo akasema naenda kutafuta tena mimi mwanaume nende nikapambane. Kwa hiyo alipoenda mawasiliano akawa hamna, na mpaka leo ninavyoongea na wewe saa hizi hamna mawasiliano yoyote, na hajui chochote. Hata kikimkuta kitu chochote hajui kinachoendelea ni kitu gani.